Oh, asante Mungu kwa sababu asilimia kubwa ni vijana. Sikiliza nizungumze na wewe kijana, kuna mgodi ndani yako ambao umejificha, lakini tuone ulicho nacho. Anza kujikubali mwenyewe, anza kusimama imara mwenyewe, anza kusema ninaweza, anza kusema ninaweza kutembea, anza kusema inawezekana. Mguu namna hii, alafu akaingiza hela kwa mguu. Listen to me very carefully this evening. Sikiliza mbele za Bwana. Leo tunapotafuta ma stage show, tunapotafuta watu wa kucheza kwenye show wanalipwa, lakini ndani yako uko mgodi ambao bado hujafukua. Jioni ya leo upokee neema ya kufukua huo mgodi, ili ukatumike mahali pengine, ili ukaonekane mahali pengine, ili ukatembee mahali pengine tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kimbele mbele, Biblia imesema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana. Oh, kama umekubaliwa na Bwana, wengine wasipokukubali umeshakubaliwa na Bwana. Wengine wasipokuelewa umeshaeleweka na Bwana. Wengine wasipokujali, Bwana ameshakujali. Unatakiwa kusimama imara, unatakiwa kutembea imara, tembea kifua mbele, una kitu cha pekee ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu jamani, angekuwa anaelewa ana kitu kizuri, ana talenti nzuri, ana kipaji kizuri, lakini amekaa nacho nyumbani. Ukimwambia kwamba onyesha kipaji chako, anaanza kushangaa shangaa, anaanza kutokuwa na mwelekeo. Lakini jioni ya leo nimekuja tena kukutia moyo, wakati tunaagana kwamba kile Mungu ameweka ndani yako ukiamshe tena, kama kililala kiamshe tena. Dunia inakihitaji, Tanzania inakihitaji, Afrika Mashariki inakihitaji, ili waone hiyo neema uliyoibeba ndani yako. Lazima ukubali kuinuka mwenyewe na kusema ninaweza, na kusema ninaweza tena.